Hali gani mtazamaji wa Swahili TV Online, najulikana kama Hamisi Bora. Karibu kwenye Hip Hop Mtaani, kipindi ambacho kinaangazia freestyle kutoka maskani hadi maskani au base hadi base, studio hadi studio, ili kuangazia wasanii wa hip hop jinsi ambavyo wanachana. Tunaangalia kipaji chao. Na siku ya leo basi niko au naenda katika maeneo fulani ya Red Hot, maeneo ya Kisauni, niangalie uwezo wao jinsi wanavyofanya mambo. Twenzetu. E bwana, ndiyo Hip Hop Mtaani, niko katika maeneo fulani ya Kisauni, maeneo fulani yanajulikana kama vipi hapa?
Hapa ni Ruff House.
Ruff House, maeneo ambayo wasanii wa hip hop wako tayari kabisa kuonyesha uwezo wao wa kuchana mistari. Jamaa, mnaweza lakini
Ndiyo tunaweza hisi.
au sio? Ruff House ilianza lini?
Yaani tumeanza tokea tumebalee. Sasa tuna miaka mingi sana. Yaani si magwiji tu Ruff House, wanatujua Mombasani.
Ni kundi la watu wangapi hasa?
Hey, tuko wingi kama watu 35.
Mnaweza mkapiga freestyle ili mtazamaji aweze kuwaona mnafanya mambo?
Bwana, tunachana kuliko wasanii wote hapa Mombasa.
Kwanza jina lako nani?
Beka Business.
Beka Business.
Yeah, that's
Yo, my name is Salo Banks in the building, man. Swahili TV na hii ndo Ruff.
Eh bwana.
Ya majina kamili ni Hamso, in other words mnaweza niita mbishi, maanake mimi ni mbishi sana isee, wanasema hivyo tu.
Mwanangu aitwa nani?
Yo, kijana wa Matachari, yo, Hasla Mombasani, Classic Baby.
Eh bwana. Jamaa wako tayari kabisa, wanataka kufanya mambo ya kwao, lakini kuna wengine hapa. Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko freshi? Mtazamaji naona anakuona kwa mbali kiasi. Uko tayari kumwaga mistari?
Uko tayari kumwaga mistari?
Eh bwana, nani ataanza? Nani ataanza kufanya kumwaga raz, kumwaga mistari?
bwana, chagua, chagua, unataka nani anze?
Mimi nataka uanze mistari.
Hebu lete kipaza.
Uko tayari? Uko tayari?
Lete kipaza.
Twenzetu.
Yo, nipe kipaza nikuonyeshe vile naweza. Maisha ni haya, ni mbaya, ni fire. Tutafanya nini paka sisi tuwe haya? Maisha ya mali, magari ni zare, na kama umekosa basi we usijali. Naishi na swali na muamini Mungu, adui simjali na muachia Mungu. Everyday hustling, everyday busy. Siku nikipata mutane miskichize. Yeah, I say kuku na mimi forever till I die. I do what I do, wala usulize why. Kuku ndo anafanya paka machizi tunafurahi, wale maresta magangster wote wana film. Napenda rasta kama kuku na mast. Hey yo, umenisikia? Beka Bize hapa na wanangu kama kawa kama dawa. Tushafanya mambo mingi, tunafanya vya msingi, wasotujua wanatujua. Ruff House kama kawa toka kitambo. Nipe Beka Bize nifanye mambo, alafu niachie mitambo nikamilishe mambo. Sianzi leo, mimi nilianza zamani. Wanangu tafadhali niekeni hewani, niko na nyinyi long na tuko pamoja na tutazidi kwa pamoja. Beka Bize, I'm a real soldier. Mna mwanangu Moko moja kwa moja, wengine tu ma MC ni vioja, waje Ruff House wasikie rap zenye hoja. Mlichagua wasanii wakawekwa kapuni, tuchagueni sisi mfungue kampuni. Hamjui si ni kina nani, hatujali Bondox wala sijui ethic, si ni wakali wao. Ulizeni kina Sudi Boy, tuliwafundisha rap. Ulizeni kina tumewafundisha rap, sipendi kuwataja maana naona hii ni beef ambayo inaweza kuja. Naitwa Beka Bize tu, nawapenda sana wanangu. Ruff House Soldier, kama kawa kama dawa, tuko pamoja. Ruff House tuko imara kwenye game. Hey, tuko imara kwenye game.
Kuelimisha.
Kuelimisha hii jamii kokote kule,
Pote Ruff House tuko imara kwenye game. Yeah.
Tuko imara kwenye game.
I'm out here.
kuelimisha.
Eh bwana, mambo ni hatari fire hapa. Niko na mwanangu, mambo vipi?
Mambo safi.
Umesema unaitwa nani vile?
Hapa naitwa Salo Banks in the building, man.
Uko tayari?
Sana tu zaidi ya jana.
Eh bwana, twenzetu sasa.
E bwana, mtu mmoko, chapa wanoko, soja mmoja, endeleza hoja la kungoja. Waswaz walitwita si waiz, tuko tu mitaa, hatuna ajira, tuko tu kitaa kama tahira, tuna sira vile tuna hustle, tuna saka do, tunapiga show za Kenya na Bongo, huku huko kote tuko. Sikiza lyrics hizi za kulipa vile zinaochapa chapa chapa watazipata. Yeah, you know what it is. Huyu dem ni bitch, Zake ni fix kumix machizi Salobini Gabi juzi Kavana alikuwa na rama jana lawama, yeye anamdanganya, hana wema hana maana, sio kama napakaza, nishapenya sijamaliza kueleza, nishamtema ye hana mpango mitaani migwabo. You know what it is and this is the Ruff House. I'm out.
E bwana, vipi?
Yo, kama kawaida baba.
Uko vizuri? Twenzetu.
Yo, tosaka jeje, tosaka bingo, wazushi na wakata shingo, masela si tupo imara, mafansi kwenye msafara, hip hop kwetu silaha, weka tatu angazi kipaji, popote mitaani, wajanja wapo kizani, mistari twapima uzani na nicheki usoni, hip hop kwangu mdomoni, kipaji kipo moyoni, mivurugo mishemishe, tupishe tuwakilishe, kimziki tuwajibike, wewe ndio mchizi wangu B, yeah. Hagara so much money, nimeshine kama Yanga, kijana kimambao bado mimi nashika pay, nacheka kama basha, ujeuri kama kasha, huku na warusha mafans hamjashtuka, bado mimi na go, huku mimi na flow, huku nina do, naingia kwenye o, nipo kwenye game nimekita kama drain, mchizi wangu wa macheni huku tuna miki train, nipo kama simple, nipo kama nipo, nipo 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 nina nipo kama simple, yeah, Hustler Mombasani classic baby yo, Ruff House baby, yeah.
E bwana, niko na mkali wao hapa. Mambo vipi?
Mambo shega mwana.
Umesema jina lako nani vile?
Mimi jina langu naitwa Hamso.
Utatema mistari, utatapika kikweli kweli.
Natapika mpaka natapika.
Twenzetu mwanangu.
Yo, wanaendelea kueleza, natumia ubongo forever, fake MC na wapoteza wala wanajidai wana hoja, leo waweke hoja juu ya meza. Jinsi gani mimi natapika mpaka wanasema na harufu za choo. Hii ni kwa mama. Mama, ubarikiwe kusimama vyema kama mzazi. Baraka zako zimenifanya nimefika kituo hiki, natapakaa kila mahali, hoja ni zangu. Hamso ni vipi? Umechange nowadays, usio yule wa zamani. 2019 tumepita, sasa ni 2020. Corona imesambaa, watu wanashtuka jinsi gani maisha yametapakaa. Ni hoja mbaya, sisi hatuelewi jinsi gani maisha yamepotoka. Pesa hakuna, ajira zimepotea, machizo wanalalama kila mahali wana yo machizi, haya maisha ni noma, ni mbaya, ni fire, ndio maana mpaka leo hatujapata ajira. Tutafanya nini mpaka sisi tuwe haya? Twendeni. Hii ni round 2 my niggas, we keep hustling bila kuogopa, making money industry, chasing for papers. Hii ni from Kenya mpaka Bongo, watuelewe jinsi tulivyo, jinsi tunavyofanya show tukiwa mbele zao wanakacha, wanaogopa.
Au sio mwanangu B?
Hizi style ni zile noma, ama vipi?
Iko sawa. Wengi wakitucheki wanapagawa, tunaonyesha sisi wale wala madawa, si wana wakawa. Tumeanzisha zamani hoja zetu, tunasaka tumani kwa ajili yenu, maana mnatuonyesha beef, si wenzenu hila. Tunashangaa mishemishe tunazofanya mnakataa. Kwa nini hiweje na vipi hiweje? Ama tuanzisheje? Tuanzishe mgomo kwa masela na makachaa ili mutuone kwamba zitu na asira. Mpunguzeni papara, madem kibao mtaani mnaleta bwariaria, au kwa sababu mnaona tumepungukiwa na hela. Si tuko vizuri, si masihara, tutafanya mambo mazuri, tutaendeleza biashara. Ruff House walitusema kila kona, tumeacha hizi dili, sasa tumezidi kunona na tunaendelea kupona. Maisha ya mishemishe tunaendelea kila kona. Tumeachaga kuzaga mitandao, sasa tumeamua kupiga game, kupambana nao. Waiteni wabunge, waiteni magavana, waje watuone kwamba sisi rap ndio magavana. Ulichukua kina Alikiba, sasa tunakuonyesha kwamba si tunaweza. Nilikucheki kila kona ukibwariaria, haki ya Mungu vitu zako ni unapapara, nilikufanya paka nkwate kila kona, ukitembea baby mama umenona, na mashanga yako ya kiuno, haki ya Mungu nikucheki siwezi sema nao, unanifurahisha kama goma la Harmonize lile uno uno uno, bwaria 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 kidogo, bwaria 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 kidogo, bwaria bwaria
Bwariara, oh, bwaria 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 kidogo, bwariara kidogo. Banks huwaga napenda mambwariaria madu madu wakivaa hayo madera kila siku budget wanachonga vigora.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo hii na mbwariaria kibao, mbwariaria kidogo, mbwariaria e bwana, bwaria bwaria.
Yeah. Yeah. Kidogo.
kidogo mabebi, bwaria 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 kidogo, bwaria ase bwaria bwaria
Bwaria kidogo. Bwaria, bwaria, bwaria kidogo. Yo, bwaria kidogo. Oh, bwaria kidogo. Mimi napenda bwaria kidogo nikiwa mtaani tu kidogo, na machizi tumekaa tunapiga tu kidogo, machizi tumekaa tunapiga tu.
kidogo, na tunaonekana vigogo.
Je, twende mchizi nawakilisha, wala siogopi jinsi gani mnanitisha.
E bana, niko na meneja wa kundi hili la Ruff House. Mambo vipi brother?
Mambo poa kabisa ndugu.
Ruff House naona vijana wanachana kwa uzuri kabisa. Kundi hili lilianza lini?
Kundi hili lina miaka mingi sana, lina miaka zaidi ya 18.
Miaka 18. Mshafanya mashow mangapi hasa? Miaka 18 ni miaka mingi sana.
Show nyingi zishafanyika katika kundi hili kama Mtwapa, Likoni, Ukunda.
Kuna wasanii gani ambao pengine labda wametoka ambao wanajulikana zaidi hapa Afrika Mashariki kutoka kwenye kundi lako?
Katika hili kundi la Ruff House wasanii waliotoka Paneli, Tafdizo, tuliokuza wenyewe tulikuwa nao hapa mitaani wakianza kama hivi ambao hawako pesa hii.
Nini changamoto ambayo unakumbana nayo wewe kama meneja?
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi kwa sababu hii Ruff House ni kama family. Ni wasanii kweli lakini ni kama family. Sasa kuna kipindi wanateta mara narudi, lakini changamoto za kila ziko kila design zinapatikana. Udhamini ndio uko chini.
Nani ambaye anawadhamini sana sana pengine kwa mfano yani ikiwa siku moja mshawahi kudhaminiwa, nani ambaye anawadhamini?
Kwa sasa hivi tunatumia hela zetu wenyewe.
Je, mngependa kudhaminiwa hivi sasa?
Kitu kipata mdhamini ndio tutafanya vizuri zaidi hivi tunavyofanya.
Endapo labda mdhamini atatokezea na kutaka kwa promote vijana ambao wako na kipaji, ungelipenda yani muwasiliana nao kwa njia gani? Njia yenu ambayo ya mawasiliano.
Namba yetu ya mawasiliano 0789 674533. Piga simu utapatana na mimi meneja wa Ruff House, tutaongea zaidi. Tutahitaji mambo mengi sana, tutahitaji vitu vingi kupelekwa studio, yani vitu kibao, na tutafanya kazi nzuri zaidi tutakapopata mtu atakayetupromote. Masuala ya video tuko vizuri na yani vyovyote vile ambapo atataka.
Unalizungumziaje swala la wasanii wa hapa Pwani hususan hapa Mombasa kuwa hawana umoja? Unalizungumziaje swala hilo?
Swala hilo kikweli ni kweli kabisa, hawana umoja, alafu pia mapromota wako chini, madhamana wako chini. Sudi Boy unaona paka hatuwezi fanya vitu kama Mombasa, kama vile Mombasa paka watu wajitoe nje ya Mombasa waende Nairobi ndo watoke, lakini kiapa hapa hatutoki. Mbona Sudi Boy na Masauti hawapigi collab? Kwa nini? Na ni watu ambao wametoka Mombasa. Hatuna umoja, wasanii hatushirikiani.
Wewe neno lako ambalo muhimu kabisa ambalo litaleta sanaa ya Pwani karibu zaidi, unawaambiaje ili watu wote wawe pamoja?
Susumila ajaribu kuangalia vijana wa underground. Kama yeye sasa ameachiwa michongo na Joe, ajaribu kuangalia vijana ambao wako chini. Aje atembelee maskani maskani kama hivi Ruff House kwanza, pia tunamhitaji atoe watu. Watu wana vipaji, tunaweza fika mbali.
Kipi chochote cha mwisho unataka kukiongelea kuhusiana na mambo yako ya usanii?
Mambo yetu ya usanii kiukweli tuko salama na yani kikundi kilikuwa kimekosana, lakini sasa hivi kimerudi tena na naona kimerudi kwa kasi kwa sababu sasa hivi kuna ngoma 4 ambazo zinapikwa. Muda sio mrefu zitatoka na inshallah zitahit.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante bwana. Karibu sana.
E bana, ndo nafika mwisho wa Hip Hop Mtaani katika maeneo ya Ruff House, lakini bado sijaridhika, nataka michano ya mwisho mwisho. E bana, uko tayari tena? Twenzetu.
Tayari baba, yeah. Huyu demu ni panya, hana wema. Cheki vile alivyofanya.
Maskani ametuchanganya.
Huyu demu ni panya, hana wema. Cheki vile alivyofanya.
Maskani ametuchanganya.
One day nilimsevu huyu shore, mchana nipo na usiku enda pare, anadai pozi zake za maana, kumbe ye fuli kujichanganya. Sometimes ilimkuta viwanja, pozi zake akidaka mikwanja, huyu dem kumbe ye hajapima. Rafa usi tumesimama wima, ni za matusi, ukicheza atakupa virusi.
Kozi zake
Pamba zake ni za matusi, ukicheza atakupa virusi.
Huyu demu ni panya,
Ana wema, cheki vile
cheki vile alivyofanya.
maskani ametuchanganya.
Huyu demu ni panya,
Hana wema, cheki vile alivyofanya maskani
cheki vile alivyofanya,
Ametuchanganya.
Oh, who dem ni bitch, ana zake ni fix, ana mix machiz, Salobi ni Gabi, juzi Kavana alikuwa na rama, jana lawama, yeye anamdanganya, hana wema hana, si kama napakaza, nishapenya, sijamaliza kueleza,
Nigga business kavana namchanganya, hana maana.
Eh bana, poa kabisa hapo, sawa kabisa masawa, poa poa jamaa, haina noma, mimi nakubali.
nishamsema. This is the Rough House Clan, mzuka wa kizazi.
Ndio michano yenyewe ya hali ya juu hiyo kutoka Ruff House ndani ya mitaa ya kati ya Kisauni, ambapo vijana wameonyesha uwezo wao. Pia wewe ukiwa unaweza kufanya kama hivi, ni rahisi kabisa. Unawasiliana nasi kwenye mtandao wetu wa YouTube.
Wasanii mahiri.
Kidogo jamaa. Eh bwana, kama wewe pia unaweza kufanya hivi, ni rahisi kabisa. Unatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram kama Swahili TV Online. Lakini mtazamaji, kubwa la yote ni rahisi kabisa. Una subscribe channel yetu ya Swahili TV Online ndani ya YouTube, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kujionea mengi. Pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia WhatsApp au kutupigia simu 0111980085 ili wewe tuweze kukuangazia kwenye maskani ya kwako. Mambo vipi hapo? Sawa, haina noma, pamoja.
Sana tu.